Usingizi. Nikachukua simu nikaanza kupiga mahesabu, 500,000 kwa mwezi kwa miaka 12, milioni ngapi? 6. Milioni ngapi? Hizo milioni 6 ungekuwa umefanyia nini? Hem, fikiria vizuri. Ungekuwa umefanyia nini? Ushajenga nyumba chapu na haraka, ushajenga kila kitu ya kwako, mpaka na wapangaji ushaweka na unapata na faida. Amina. Lakini hiyo miaka 12 yote anateseka, anatoa hizo hela zote hizo, na najua atakuwa alikuwa ashatelekezwa hadi na ndugu zake, ashabaki peke yake. Sina nyewe wenyewe mnaona ni mashuhuda. Unashikwa na tatizo linakukaba mwaka, ndugu ameshakutelekeza. Amina. Unabaki unapambana wewe peke yako, unasubiri sasa siku Mungu atakapofanya muujiza au atakapokuchukua. Amina. Sasa nikafikiria siku moja tu huyo mtu hajashikwa kichwani eti awekewe mkono na baba, hajasema eti ngoja nikamuone baba aniombee, hajasema sijui nini, yeye tu kaenda kushika tu upindo akapona. Kwa nini sisi tusiamini? Majeshi, majeshi. Inabidi tuamini yule Mungu wa kweli, sio wale waigizaji wale. Amen. Wanaiba nyota za watu kule, wanakuletea wewe. Je, yule aliyomuibia akipata neema ya kuomba akarudisha nyota yake, wewe unabaki na nini? Nyota ya watu isharudi, wewe unabaki na nini? Hakuna kabisa. Tujitahidi kuomba, kila mtu akae na imani yake, tumwabudu Mungu wa kweli. Amina. Majeshi, majeshi. Neno langu la mwisho nataka tuzungumzie wale watu ambao tulikuwa tumemezwa na samaki. Wangapi tulikuwa tumemezwa na samaki? Uwe uliogopa, uwe hujaogopa, uwe umekataa ukufanyaje, ulikuwa umemezwa na samaki wewe. Wewe hapo nani yule dada yule maskini Martha alikuwa naye amemezwa na samaki. Amina. Mnanielewa? Lakini nimesema amemezwa na samaki. Yona alipewa kazi na Mungu akakimbia. Amepanda kwenye nini wale anapita majini nini? Meli inayumba yumba, wanataka kudondoka, akamjua ni akamtupa kwenye nani, kwenye bahari, akamezwa. Baadaye akatemwa. Wangapi tumeshatemwa sasa? Mimi wa kwanza hapa niko nahubiri nimeshatemwa. Jamani, kama una nia ya kuhubiri usijizuie zuie. Kama unaogopa kama mimi, tuacheni jamani. Amen. Majeshi, majeshi. Chuma unao chuma, pigeni kelele hapo tena. Amina. Kaeni. Na hili ndio neno la leo. Sasa ni muda wa matangazo. Majeshi, majeshi. Tangazo la kwanza, nawatangazia waumini wote, kila mama zetu, baba zetu, asanteni kwa kutusapoti. Kuna wengine walikuwa hawana uwezo wa kutafuta hela, ila mkawapatia hela, akamchango, akashiriki pamoja. Angalia tumevaa sare, tunapendeza. Asanteni sana. Makofi kwenu. Tunashukuru sana. Sasa naomba niwakumbushe kwamba msiende nyumbani, baada ya ibada kuna msosi. Tumeshakula chakula cha roho, sasa tunaenda kula chakula cha mwili. Amina. Kwa hiyo msiende nyumbani mkaanza kusema muda umeenda sana, hamna, tutakula hapa hapa. Sawa? Kuweni na amani kabisa, ni mtakula tena, yani kula kujigaragaza. Amina. Kula na kusaza. Amen. Sasa hivi kitu kinachofuata ni kuhusu vijana chuma unaochuma wameandaa kitu cha kuweka alama kanisani. Sasa ni muda wao. Amen. Naomba tujiandae kuwapokea, tuone wametuletea nini. Tuone tumewaletea nini, na mimi ni miongoni mwao. Amina. Amen.